Sawa. Tusikilize swali kwanza.
Ni hatua gani labda wamepanga kuzichukua ambazo wamesema wananchi waendelee kusubiri?
Asante John. Swali jingine?
Mimi na swali kwa Mzee Rungwe na Mzee Dovutwa. Ninyi mmesema mmejitoa kwenye uchaguzi huu, lakini CCM wanasema hamkuwa hata na mgombea kwenye kitongoji kimoja, kwamba hawajawahi kuona hata mmeshiriki kwenye mchakato wa uchaguzi kwa kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea, lakini mwisho wa siku mnasema mmejitoa. Wanasema haya maigizo, wanasema mnafanya maigizo. Hii naomba kauli yako Mzee Rungwe, kwamba hukuwa na mgombea lakini unasema umejitoa kwenye uchaguzi.
Asanteni. Chairman Rungwe uanze. Na mzee. Chairman Rungwe.
Ndugu waandishi, asanteni sana. Kwanza ni jambo la kusikitisha kwamba mtu aliyetoa kauli hiyo ni mtu wa CCM ambaye ni mshindani mwenzangu. Kwa hiyo kupoteza muda sana kwa huyu singekuwa sawa sawa, lakini watu wa uchaguzi wale walioko kwenye site kule wanajua kwamba sisi tulikuwa na wagombea 250 ndio waliopitishwa, na baada ya wao kurudisha zile fomu wakawakata wote. Sasa sisi tulikuwa na kila sababu ya kusema kwamba uchaguzi huo hatuwezi kushiriki. Haya maneno ya CCM yaache tu, kwa sababu CCM ni watu wanasema tu, wanaropoka wanavyotua. Mtu kama vile Polepole siwezi kukaa nikabishana naye mimi yeye, kwa sababu yeye anajifanya kila upande yupo yeye. Kwa hiyo ni mtu wa kumdharau na ni mpuuzi tu, sina haja ya kuongea naye sana, mpuuzi. Asante.
Asante. Chairman Dovutwa. Vijana.